Story we ndio pia mkae mkijua guys, mzungu akikukufia uko peke yako. Hebu
Yeah, mamboni.
Kuna mwingine alipigwa mzungu hapa, alishikwa huyo demu alishikwa ati ni yeye ameua mzungu. Hawa wazungu wa five star kwa hoteli. Kaa na mzungu kwa hoteli, usikae na mzungu kwa Airbnb. Juu ni tourist, utambua ni wewe umeua. Hebu tusikie chai ya juu.
Oh, hiyo ni kesi nyingine ya noma.
Sasa
Hmm?
mwanisikiza?
Eh, tukusikia.
Yeah.
Sasa mimi nimekuwa nikidate na huu mzungu since 2021 November. Amekuwa akikuja akienda, so 2024 akawa mgonjwa, kidney issue, akawa mgonjwa, but after akakaa like almost a year, so 2025 akaniambia Nairobi. So tukapata place cause nakaa almost niko hizi side za Mombasa Road, so the closest place was Nairobi West. So akakaa alikuwa anakuja anafanya dialysis hapo Nairobi West. Bear you in mind their family members, they knew me, we were communicating when the man was alive. So 2025 alikuwa na kam anafanya dialysis anaishia. Sasa ndio uone nooks venye inatokeanga in 2026. The last time alikuwa Kenya was 2025 mwezi wa sita ndo alirudi US. So 2026 mwezi wa tatu tarehe 13 alikuwa anakuja Kenya, ana land Nairobi saa 6 ya usiku. Hiyo ni date 13. Date 13 mi nimejiandaa, nimeenda kupick mwanaume wangu, nikaenda nikamchukua, nikafika naye kwa nyumba kitu saa 7. So alikuwa amechoka, alikuwa amechoka, akakula.
Yes, ma'am.
Tulikuwa kwa nyumba, si eti kwa hoteli, cause amenijengea side za Syokimau. So amekula akalala. Mi sijui maybe ni kifo ilikuwa tu ina nini, cause alikuwa amechoka. Mi nikasema let me give him some time a rest until the next day. Kumbe jamaa fluid imemjaa. The next morning, this is on the 14th, na amefika tu hiyo 14th cause amefika saa 6 on the 13th, so that is the 14th. So asubuhi when I wake up in the morning, we had our plans of the day. Mi nikaona amelala, mi nikasema I'm not going to wake him up, let me just leave him, niende ni make some things and then ataamka. Mi naona imefika saa 5 aamki. I knew he was tired from the long journey, so nikasema relax, wacha nimwache alale. So at around 12 nikasema let me wake him up, definitely he's hungry, akule hata kama ni kwa bed. Wacha niamshe jamaa wa watu, my friend aitiki. Nikamuita aitiki, nikaenda nikamshake, harespond. Sasa nikashikwa na panic attack, nikatetemeka, nikajiuliza nitafanya aje, and I'm on my own compound. Alafu mi ni ule mtu mwenye I'm not social na watu, eti naanza kuanzana na ma neighbors aje? So I decided let me calm down. Nikamtingisha, nikamtingisha, kumbe huyu mtu pressure, due to the too much fluid, sijui ilienda kwa lung, pressure ikadrop, akaenda kwa unconsciousness. So luckily nikaona na respond. My first question I asked him is, do you want to go back to America? Cause nilijua hiyo question nikimuuliza in his normal sense anajibu no. Nikamuuliza, do you want to go back to the States? Akanijibu yes. Nikasema bas. I called the driver, nikaambia hebu come tukimbishe fulani fulani hosi, amelemewa. Akikam huyu mtu alikuwa totally bad. Kufika hosi ninaambiwa jamaa yuko mtu ameenda.
Haya, Shamila, TikTok inasema ni kuondoe, sijui umefanya nini. Rudi ukikuwa bila video. Shamila, TikTok imesema ni kudrop, sijui umefanya nini.
Ah, ni vile yako bila nini amevaa sini nyingine matiti inaonekana nje.
Haya, Shamila, kuja kama umevaa t-shirt. Haya, tuendelee Jeshi. Pole sana, tuendelee Jeshi.
Yeah. So kufika hosi nikaambiwa kwanza, hata in fact hawakuniambia amekufa. Though mimi sasa unaona ile mnaendanga naye cause alikuwa in a very bad state, nikampeleka emergency. So ile ninashuka kwa gari cause unajua mtu wa emergency si anakujiwa. So by the time nashuka kwa gari naulizia ako wapi, napelekwa kwa emergency room, mi napata ni ile wanitanga aje ile unajaribu kurudisha mtu hai, ile wanafinya finya hivi ya kifua.
Resuscitation, Resuscitate.
Yeah, that one.
Nikapata anafanyiwa hiyo kitu na ametolewa nguo zote and then amewekwa tu hizi vitu zenye unaonanga watu wengine wanasema eti amewekwa wiring, those things. So I was tensing, nikastuka tu, akaanza kufanyiwa fanyiwa, nikaambiwa his organs are shutting down.
Oh, mapipe. Oh, no.
Nilitetemeka. Mi hata sikuwa natetemeka eti yako mgonjwa, kuwa natetemeka nitasema nini kwa serikali.
Yeah, I understand.
That was all. Alafu to make matter worse, mtu amefika jana usiku, leo hiyo kitu inakufanyikia.
Ah, mm.
Nililia, nikatetemeka, nikaishiwa na nguvu kidogo. Akanikujia na manguo zake, wakaniambia hizi ni manguo zake, niende nini, wanampeleka ICU, na for them to take him to ICU lazima nilipe 400,000 aekwe ICU
Eh, so,
Hey.
nini yake imesha.
hey,
Mimi akili yangu ikagonga 400,000 ni 40,000. Nikasema akili bado saa hizo niko on shock, niko in shock waka cause he died hiyo usiku, but mi nilijiuliza maswali mob.
hey, yeah, getting.
So mi nikawambia sasa 40,000, huu mtu ameingia jana, muadmit, mi sijabeba kadi yake, nitaenda kwa nyumba, I'll bring his card alafu I'll pay. Wakaniambia no, you can't, weka deposit. Hiyo ndio nini, cause walikuwa wamfanyia some blood test, walijua issue yake ya nini, wameniambia heart imefail. The statement yenye walitumia kwangu ni his organs are shutting down. So he was totally unconscious, he was like brain dead, ako anajua mtu.
Mm.
He died not knowing me because nilikuwa namuita ani macho yake tu ilikuwa inaangalia tu hivi juu. So they took him kwa ventilator kwa ICU.
Oh, Jeshi pole.
Wakajaribu nini nitwaje, dialysis ina clot, wanajaribu kumfanyia dialysis ina clot. And this person, mi nikimwona nilikuwa naona huyu mtu hayuko hai, though sitawekelea daktari
Hao hospitali pia dialysis wanakuanga hivyo, wanakuambia ati huyu mtu bado sijui organs are shutting down, kumbe mtu alisha shut. Unaona wakifanya hiyo dialysis ina reject,
Si ndio waliniwekea mtu hadi the whole night,
Wanajua dialysis iko na pesa.
inamaanisha ina reject inamaanisha ameshaenda.
waliniwekea mtu mpaka
Sasa wanataka hii 40K.
nilikataa mpaka nikajiuliza. Alafu dialysis, normal dialysis alikuwa anafanyiwa 4 hours, mi naona dialysis inasoma 6 hours. Namuuliza na mtu mwenyewe hiyo saa 6 ya usiku venye aliingia ndo alikula, so hiyo tuko baka almost saa 10 hapo ajakula anything. Nawauliza 4 hours, 7, 6 hours haitamuumiza? Wananiambia haiwezi kwa sababu wameweka kwa nini ya chini, something like that. So mimi akili yangu ilikuwa inaniambia huyu mtu ama amekufa. Alafu naita daktari, namuuliza, is he alive? Wananiambia yes, though his organs are nini zina shut drastically, all you need is prayer.
Unataka tu reason mwenyewe kwamba yuko.
Mimi nikaanza sasa namba ni kutafutana na watu wao, nijaribu kupigia the sister, hashiki. Hii tunaitanga nooks. Nijaribu kupigia the sister, hashiki. Nijaribu kupigia the father, hashiki. Nijaribu kupigia the brother, hakuna mwenye alirespond. So that was around 5. So I stayed there. Kuingia kwa ICU iko na time, 6 ni time ya kuingia ICU. Nikaingia hapo ndani, nikapata tu mtu yuko hapo, arespond, haongei, hata ukimuita, hata ukimguza, na macho yake imefunguka tu, imezuba mali moja. Najaribu kumguza, arespond. So six mi nikaona I was so stressed, nikatoka because timing ya visiting it's only one hour. So nitoke niende home, tomorrow nikuje nione venye itakuwa. Nimetoka, nimefika kwa nyumba, hata sikukaa. Nilifika nikaingia kwa bed tu, nikajiekelea hivi, ninataka kushikwa na stress. Napigiwa simu Nairobi West, "Hey Sheila, where are you?" Nikaambia niko. "Are you around the hospital?" Nikasema no. Where are you? Nikamwambia I'm home. "Can you kindly come back to the hospital?" Nikauliza, "Is there any problem?" Because asubuhi hiyo kitu around 5 before I leave waliniweka ni sign consent that in case mtu akose ku make it. So nikauliza, "Is there any problem?" Eti no, amekufa, you just come. Nikasema we, let me call my sister. Nikacall my sister, nikaambia inakaa ni kubaya, nimeitwa hosi, kama unipeleke. That was around 9. Nikifika hosi wameniweka, wametuweka. Nikaambia sister yangu tutapita hapo, tukiangalia, tukiona mtu kwa kitanda tujue yuko, tusipomwona tujue hayuko. So kufika tunapitishwa, hatukumuona, though alikuwa, hatukumuona cause I guess maybe akistruggle kudai, maybe I was not there, I don't know. Kichwa yake ilirudi chini a little bit, so tukipita tumuoni. Nilistuka, nilisikia kuishiwa na nguvu, nilisikia kufaint. Nikaingia, tukongoja daktari. Daktari alikuja tu akatubreakia news immediately, we lost him. We tried all our best, but at 8:20 alipass.